Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 ya msimu wa pili simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Matayo Murumbi alikuwa amewasili Tanzania na kubadilisha muonekano wake akaonekana kama Matayo Murumbi. Alichokifanya, alichukua kompyuta yake na kupiga simu kwa njia ya Skype kwa njia ya mtandao kuwasiliana na Habiba Jawadi kumjulisha kwamba amefika. Mama huyo Habiba Jawadi akamwambia kwamba pole kwa safari Matayo, nashukuru kwamba umefika salama. Kwa sasa hivi endelea kupumzika hadi kesho tutazungumza zaidi. Jitahidi pia upate simu kwa ajili ya mazungumzo utakapokuwa hapo, kwani hatuwezi kabisa kuwasiliana kila mara kwa kupitia mtandao. Ni kweli mama, kesho nitashughulikia kila kitu na jioni nitakupigia tuzungumze, akasema Matayo na kuagana na Habiba, kisha akachukua juice aliyokuwa amenunua supermarket akainywa. Akajiwazia kwamba sasa nijipumzishe, nijiandae kwa siku ya kesho, nitakuwa na mizunguko mingi sana. Akawaza na kujilaza kitandani. Lakini ilikuwa ni asubuhi, sauti za watu walikuwa wanapita wakizungumza nje ya mlango wa chumba alicholala ndizo zikamshtua Matayo kutoka katika usingizi. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu ya 7. Mtunzi ni Patrick CK, director Oendo naye kusimulia simulizi hii ambayo tunaanzia pale pale tulipoishia. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi ndani ya S Mix App, unaipata kwa haraka zaidi bila kusubiri. Kama unatumia iPhone unatucheki kupitia 0677062012. Ndio pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Sauti za watu waliokuwa wanapita wakizungumza nje ya mlango wa chumba alicholala ndizo zikamshtua Matayo kutoka usingizini. Akafungua macho na chumba kilikuwa na mwanga wa kutosha. Akaelekeza macho ukutani kuliko kuwa kuna saa kubwa ambayo ilionyesha ni saa 2 na dakika 18. Usingizi wa nyumbani mtamu sana jamani, ndio maana nimelala hadi nikapitiliza namna hii. Kawaida yangu huamka saa 12 za asubuhi, akawaza Matayo, kisha akatoka pale kitandani akavaa nguo za mazoezi na kuelekea katika chumba cha mazoezi. Hoteli ile aliyokuwa amefikia ilikuwa na chumba maalum cha mazoezi. Alifanya mazoezi kuweka mwili sawa, alafu akaenda kuoga akajiandaa kwa ajili ya kuikabili siku mpya. Siku hii alivaa suruali ya jinsi rangi nyeusi na fulana ya rangi nyeupe. Kichwani akavaa kofia ya rangi nyeusi. Macho akayafunika kwa miwani meusi, bila kusahau mkufu wa dhahabu kifuani. Akajitazama katika kioo akalizika kwa muonekano ule, kisha akaelekea sehemu ya chakula akaagiza kifungua kinywa. Wakati akaendelea kupata kifungua kinywa, akapita kijana muuza magazeti Matayo akanunua magazeti matatu, akapitia kwa juu juu, lakini kubwa ambalo lilikuwa limetawala magazeti yale lilikuwa ni matukio ya kushambuliana yalikuwa yameendelea baina ya Uganda na Rwanda. Alipomaliza kifungua kinywa akaenda kulipa, akamwachia chenji mhudumu, kisha akatoka nje na kuanza kutembea kwa miguu. Sijui kwa nini nikiwa sina silaha najiona kabisa ni mzito sana, lakini hata kama itatokea hatari yoyote ile ninao uwezo wa kuweza kukabiliana nayo tu bila hata kuwa na silaha. Akawaza huko akiwa anavuka barabara kuelekea upande wa pili ambako aliona taksi nyingi zikiwa zimeegeshwa. Alikuwa ni taksi moja na kumtaka dereva ampeleke sehemu fulani hivi. Sehemu ya kwanza na kuanzia leo ni nyumbani kwangu. Nataka nikafahamu aliyenunua ni nani na nijue vitu vilivyomo mle ndani vimepelekwa wapi. Kulikuwa na vitu vyangu vingi sana na vingine ni vya siri kabisa. Nilijenga nyumba ile kwa ajili yangu mimi na ndio maana nikawa nimeweka baadhi ya vitu kama sehemu za siri za kuhifadhi silaha na kadhalika. Penela alikosea sana kuiuza nyumba yangu ile, lakini siwezi kumlaumu kwa sababu anajua tayari nimeshafariki dunia na yeye hana mpango wa kuweza kuja tena kuishi Tanzania, na ndio maana akaamua kuiuza. Lakini kwa nini sasa Penela akaamini haraka haraka namna hii kwamba nimefariki dunia? Kitu gani ambacho kilichomwaminisha haraka hivyo? Kwa nini hakutaka kufanya uchunguzi kujua kama kweli nilikuwa nimekufa? Anyway, nisiumize kichwa kwa hilo, majibu yote anayo yeye mwenyewe bado. Akawaza Matayo huku gari likiwa linaendelea kukata mitaa kuelekea katika nyumba ya Matayo. Natamani sana kumtafuta Ruby na kujua maendeleo yake. Najua nilimwacha katika wakati mgumu sana. Nakumbuka ni siku moja tu ilipita kutoka aliponieleza kwamba ananipenda na anataka tuwe wapenzi, na nilimwahidi kwamba baada tu ya kumaliza operation ile basi tungeweza kwenda mahali sisi wawili peke yetu tukupumzika. Tayari nilikuwa nimekwishaamua kuwa na mahusiano ya siri na Ruby, lakini kwa bahati mbaya sikurejea tena Tanzania. Atakuwa aliumia mno. Yuko wapi sasa hivi jamani? Anafanya nini? Ameolewa au bado? Yote haya natakiwa kuyajua. Nitamuuliza kuhusu nikionana naye. Akaendelea kuwaza Matayo. Hatimaye dereva wa ile taksi aliyokuwa amepanda alifika katika mtaa iliyopo nyumba ya Matayo. Huu mtaa wangu nimeukumbuka sana. Umejengeka mno sasa hivi sasa.
Mimi ndiye muasisi wa mtaa huu, nilianza kujenga wakati hakuna nyumba hata moja. Akawaza kwa kitabasamu na gari likawa limeenda kwa mwendo wa taratibu sana. Dereva alikata kushoto kufuata barabara ya zege ambayo ilikuwa inaelekea nyumbani kwa Matayo. Mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda kasi alipokuwa anakaribia geti la nyumbani kwake. Kulikuwa na walinzi wawili wakawasimamisha. Matayo akafungua mlango na kushuka, akamlipa dereva akaondoka, alafu akawafuata walinzi wale. Hakuwa akiwafahamu walinzi wale, akasalimiana nao vizuri kisha akamuuliza shida yake. Nahitaji kuonana na mhusika wa nyumba hii, akasema Matayo. Walinzi wale wakataka kufahamu yeye ni nani na akatokea wapi, akawajibu kwamba ametokea nje ya nchi na ni ndugu wanaoishi pale. Mmoja wa walinzi akaingia ndani na kupiga simu ndani ya nyumba akieleza kwamba kuna mgeni wao ambaye ametokea nje ya nchi. Subiri kidogo, kuna mtu anakuja hapo, akasema yule mlinzi ambaye alikuwa ameingia ndani kupiga simu. Baada ya dakika tatu mlango mdogo wa geti ukafunguliwa na msichana mmoja akajitokeza. Lucy, akasema Matayo huku akivua miwani na kofia. Mara kikatokea kitu kilichowashangaza wote. Lucy aligeuka haraka haraka akatimua mbio kurudi ndani huku akipiga kelele, wale walinzi wakaanza kumkimbiza. Matayo akavuka geti akaingia ndani. Lucy hakufika mbali akaanguka chini na kupoteza fahamu. Walinzi wale wakaungana na Matayo wakaanza kumpatia huduma ya kwanza. Ana tatizo gani huyu? Matayo akauliza. Tukuulize wewe, kwani alipokuona tu ndipo alipoanza kupiga makelele na kukimbia? Wewe nani? Akauliza mlinzi mmoja. Tusubiri azinduke tutajua tatizo lake nini, akasema Matayo huku walinzi wale wakionekana kuwa na woga. Baada ya muda Lucy akaamka na mara tu alipomuona Matayo yuko pale sebuleni akaanza tena kupiga kelele na kutaka kukimbia, lakini walinzi wakamzuia. Matayo akamwendea. Jamani, msimruhusu anisogelee, ni mzimu huyo. Akapiga kelele Lucy na wale walinzi wakabaki wakiwa wanamshangaa. Lucy akaita Matayo, lakini Lucy akapiga kelele kubwa kweli kweli. Mlinzi mmoja akataka kumzuia Matayo asimsogelee Lucy, lakini Matayo akamsukuma akasogea pembeni. Lucy akaita Matayo na kumshika Lucy mabegani, alikuwa akitetemeka sana. Mimi sio mzimu, tazama vizuri, mimi ni Matayo. Ni mimi yule unanifahamu, akasema Matayo. Matayo amekwisha fariki miaka mitatu iliyopita, akasema Lucy akitetemeka. Hapana Lucy, sikufariki. Mimi ni mzima, ila nilikuwa katika matatizo makubwa sana na taarifa mlioipata kwamba nilikuwa nimefariki si taarifa ya kweli. Mimi ni mzima kabisa, mimi sio mzimu, akasema Matayo, lakini bado Lucy akaendelea kutetemeka. Lucy, sio na wasiwasi, ni mimi Matayo, nimerejea, akasema Matayo, na mara mmoja wa walinzi akamsogelea Lucy. Lucy, unahitaji msaada wa polisi? Akauliza mmoja wa walinzi. Msijali ndugu zangu, mimi ni mwajili wake hapa wa zamani na ndiye mmiliki wa nyumba hii hapa. Nilipotea kwa miaka mitatu na taarifa waliokuwa wamepata ni kwamba nimekufa, kumbe niko hai. Matayo akajaribu kujieleza. Ni kweli Lucy hayo anayosema huyu jamaa? Akauliza mlinzi, na Lucy akatingisha kichwa kukubali. Una uhakika kwamba hata kuwa na madhara tukimwacha naye humu ndani? Akauliza mlinzi. Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Na mimi hata kidogo yani. Hii ni nyumba yangu na huyu hapa ni mfanyakazi wangu. Hamnifahamu lakini mimi ndiye mwenye nyumba hii hapa, akasema Matayo. Nendeni msiwe na wasiwasi. Hakuna tatizo, akasema Lucy, na walinzi wale wakatoka, lakini bado wakiwa na wasiwasi. Lucy, tafadhali nyamaza kulia. Ni mimi Matayo nimerudi, akasema Matayo baada ya Lucy kuanza tena kulia baada ya walinzi kuondoka. Tafadhali usilie Lucy, akasema Matayo na kutoa kitambaa akamfuta machozi. Mara Lucy akamkumbatia kwa nguvu sana. Matayo, jamani kaka yangu, akasema Lucy huku akiendelea kumwaga machozi. Imetosha Lucy, usiendelee kulia, akasema Matayo. Matayo, niache nikulilie kaka yangu, ujue tu ni machungu gani ambayo nimeyapata kwa kuamini kwamba tumefariki dunia. Nimekulilia usiku na mchana mimi. Nimekuombea sana upumzike kwa amani nikiamini kwamba umekufa, ndio maana nilipokuona nilipatwa na mshtuko mkubwa sana. Niache nikulilie kaka Matayo, akasema Lucy. Nyamaza Lucy, nimerudi, niko mzima wa afya kabisa. Hakuna sababu ya kuendelea kumwaga machozi. Asante kwa maombi yako ambayo naamini kabisa amenisaidia sana hadi tumekutana tena hapa, akasema Matayo. Nini kilikutokea Matayo? Ulikuwa wapi? Nani waliokuwa wamesambaza taarifa kwamba umekufa? Lucy akauliza huku akiwa anafuta machozi. Tutazungumza hayo yote baadaye. Nitawaeleza tu kwamba nilikuwa niko wapi, lakini kwa sasa hivi nataka tu kufahamu nani ambao wanaishi hapa. Tunaoishi hapa ni mimi na Gosugosu. Gosugosu? Ndio. Hakuna watu ambao waliuziwa hii nyumba? Hakuna kaka. Nisikia kwamba kuna mali zako zimeuzwa, lakini nyumba hii hapa haikuuzwa. Tunaendelea kuishi mimi na Gosugosu hapa. Oh, asante Mungu, akasema Matayo na kuisha pumzi. Gosugosu yuko wapi? Akauliza Matayo, na Lucy akaanza tena kulia. Imetosha Lucy, usilie tena, akasema Matayo. Nieleze tafadhali mahali alipo Gosugosu. Gosu, Gosu, akasema na kushindwa kuendelea, akaendelea kulia. Yuko wapi Gosugosu? Matayo akauliza. Yupo hospitali, amepigwa risasi juzi. Amepigwa risasi? Ndiyo. Nani kampiga risasi? Bado haifahamiki nani aliyompiga risasi, akasema Lucy, na Matayo akavuta pumzi ndefu na kuuliza, Vipi hali yake? Hali yake ni mbaya, anapumua kwa msaada wa mashine. Oh my God, akasema Matayo. Yuko hospitali gani? Akauliza. Hospitali ya Mtodola, akajibu Lucy, na Matayo akasimama. Lucy, vile vitu viko chumbani kwangu vimewekwa wapi? Akauliza Matayo. Hakuna kitu hata kimoja kilichotolewa chumbani kwako. Chumba chako kilifungwa, ni mimi tu ndo ambaye waga naingia kufanya usafi. Asante sana Lucy, naomba ufunguo wa chumbani kwangu, akasema Matayo, na Lucy akaenda chumbani kwake, akachukua ufunguo na kumpatia Matayo, akaelekea katika chumba cha Matayo. Akafungua mlango na kuingia ndani. Kila kitu ni kama nilivyokiacha. Akasema Matayo. Nimekuwa nikiingia mara kwa mara tu kufanya usafi. Lucy, nakushukuru sana ise. Naomba unipe dakika chache nisubiri tu hapo nje, akasema Matayo, na Lucy akatoka. Matayo akaenda kukaa kitandani. Chumba hiki sikutegemea kabisa kukiona tena. Asante Mungu kwa kunifikisha leo katika chumba changu. Nawashukuru pia hao waliokitunza chumba hiki kwa umakini mkubwa sana. Kila kitu kiko vile vile nilivyokiacha. Akawaza Matayo na kufungua chumba chake cha siri ambacho hukitumia kuhifadhia silaha mbalimbali. Silaha zangu zote ziko vile vile, akawaza na kuchukua bastola moja akaijaribu ikiwa haina risasi na kutabasamu, kisha akaweka risasi na kuifutika kiunoni. Nani kamshambulia Gosugosu na kwa nini? Akajiuliza Matayo. Tayari nimepata pigo la kwanza. Gosugosu nilimtegemea sana katika misheni hii, hivyo sintaweza kabisa kuwa naye. Kama anapumua kwa msaada wa mashine basi hali yake ni mbaya sana. Namwombea aweze kupona, sitaki kabisa kumpoteza yule mwanajeshi. Hata kama nitamkosa katika misheni hii, lakini ninamhitaji huko mbeleni. Kwa sasa hivi kwa jina nikiwa hospitalini alikolazwa nikajua tu maendeleo yake. Akasema Matayo na kutoka, akamwomba Lucy funguo za gari. Kulikuwa na gari lilikuwa limeegeshwa mbele ya nyumba hiyo aina ya Mercedes Benz alikuwa analitumia Gosugosu. Matayo akamwaga Lucy kuwa anakwenda hospitali kumtazama Gosugosu. Nimefurahi kwa Peniela kuto kuiuza nyumba yangu. Nimefurahi pia kwa namna Gosugosu ambavyo alivyoitunza hadi leo hii. Chumba changu hakijawahi kabisa kukuswa, kila kitu kiko vile vile. Je, Gosugosu aliamini siku moja kwamba linaweza kurejea, ndio maana akakifunga chumba changu na hakutaka kabisa kukitumia? Akawaza Matayo na kuingia katika kituo cha mafuta, akajaza mafuta ya kutosha katika gari na kuelekea hospitali. Geti la kuingilia hospitali ya Mtodola lilikuwa liko wazi. Matayo akapita na kwenda hadi maegesho, akafungua mlango na kushuka. Akatazama pande zote kuhakiki usalama, halafu akaanza kupiga hatua kuelekea katika jengo la mapokezi ambako aliwakuta wahudumu kadhaa hivi. Akauliza mahala alipo mgonjwa wake Gosugosu. Akaelekezwa kwamba yupo katika jengo la wagonjwa mahututi. Bila kupoteza muda, Matayo akaelekea huko. Alipokaribia jengo hilo akasimama ghafla baada ya kumwona mtu fulani hivi kwa mbali. Austin? Akajiuliza Matayo kwa sauti kidogo. Ni yeye kweli au nimemfananisha? Akajiuliza akiendelea kumtazama. Macho yako bado na nguvu ya kutosha kabisa. Sina shaka na kile ninachokiona. Yule atakuwa ni Austin. He's alive. Akawaza Matayo na kuanza kupiga hatua kumsogelea mtu yule. Alikuwa ameinamisha kichwa akitazama chini, alionekana kuwa na mawazo mengi sana. Hello brother, akasema Matayo na kumshtua yule mtu ambaye aliinua kichwa wakatazamana. Matayo akavua kofia na miwani. Mungu wangu, akasema Austin kwa mshtuko mkubwa sana. Alikuwa ameshika karatasi kadhaa zikamponyoka. Walitazamana kwa muda wa sekunde kadhaa. Hello Austin, akasema Matayo. Mata. Austin alitetemeka mdomo akashindwa kutamka. Akatazama kulia na kushoto kama vile anataka kukimbia. Usiogope Austin, mimi Matayo Murumbi, akasema Matayo na kumpa mkono. How are you? Akauliza Matayo. Bado Austin alikuwa anaendelea kumtazama kwa hofu sana. Austin, usiwe na hofu, ni mimi Matayo. I'm not a ghost. Nishike mkono tafadhali, akasema Matayo akiwa ameunyosha mkono wake. Taratibu Austin akauinua mkono wake wa kulia na kushika mkono wa Matayo, akauminya kidogo na kumtazama usoni. This is unbelievable, akasema kwa sauti ndogo, alafu akamkumbatia Matayo kwa nguvu sana. Oh, Matayo my brother, akasema Austin. Matayo akahisi bega lake lilikuwa linaloa kwa machozi yani. It's okay Austin, imetosha. Hatuna sababu ya kuweza kumwaga machozi. We cry for the dead but I'm not dead. I'm still alive. Akionyesha kwamba tunalia waliokufa lakini mimi sijafa, bado ni mzima, akasema Matayo. Lakini Austin akajikuta amechuchumaa chini akimwaga machozi. Watu waliokuwepo eneo lile wakawatizama tu wakihisi labda Austin amepata taarifa mbaya kuhusu mgonjwa wake. Austin, usilie, inuka tafadhali, akasema Matayo na kumnyanyua. Matayo Murumbi, akasema Austin na kumkumbatia tena Matayo. Huu kwangu ni muujiza mkubwa sana ambao sikuwa nimetarajia kabisa, Matayo. Bado Austin alikuwa katika mshangao mkubwa sana. Austin, tazungumza mengi lakini kikubwa kilichonileta hapa ni Gosugosu. Nataka kujua maendeleo yake, Hali yake sio nzuri, naamini kabisa hadi umefikia hapa tayari umekwisha pewa taarifa kwamba hata kupumua ni kwa msaada wa mashine. Matayo, tunaweza kumpoteza Gosugosu. Anything can happen. Akasema Austin akionekana kukata tamaa kabisa. Da. Hili ni pigo kubwa sana. Nahitaji kumuona. I need to talk to him. Akasema Matayo, na Austin akazungumza na wauguzi. Matayo akavishwa mavazi maalum na kuingia ndani ya chumba alimolazwa Gosugosu. Akamtazama. Please God, don't take him yet. We still need him. Akamaanisha kwamba samahani Mungu, tafadhali sana usimchukue, bado tunamhitaji. Matayo aliomba kimya kimya kisha akavuta kiti akaketi karibu na Gosugosu. Papi Gosugosu, it is me Matayo Murumbi. I'm not dead and I'm back home. Akimaanisha kwamba Papi Gosugosu ni mimi Matayo Murumbi, sijafa na nimerudi nyumbani. Akasema na kuvuta pumzi ndefu. Kwa mara ya kwanza nilipokuja kuchukua kutoka kwa Kasu niliamini kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa watu wa karibu sana. Na ndivyo ilivyokuwa. Sifahamu kwa nini nilikuamini sana, na baada ya operation ile kumalizika nikakuweka msimamizi wangu wa miradi, kazi ambayo uliifanya kwa umakini na uaminifu mkubwa sana. Umekuwa si rafiki bali ndugu yangu. Nimekuwa njiani nikirejea nyumbani, wewe ndiye ambaye mtu wa kwanza kabisa ambaye nilikuwa nataka kukutana naye, lakini kwa bahati mbaya nimekukuta ukiwa katika hali kama hii. Gosugosu, wewe ni mwanajeshi, usiogopa chochote kile. I know you're going to fight this. Please fight my brother. I need you so badly, so don't leave me yet. I know you're listening to me right now, so fight for your life. I have a bigger mission and I need you. Alimaanisha hivyo msikilizaji kwamba tafadhali pambana kaka yangu. Najua wewe utapambana kuhusu hili na kuhitaji sana, usiniache. Najua unanisikia sasa hivi, hivyo pambania maisha yako. Nina mission kubwa sana na kuhitaji wewe. Utakapoamka nitakueleza nilikuwa wapi na kwa nini nakuhitaji sana. Akasema Matayo na kusimama. Please fight Gosugosu and wake up very soon. Akasema Matayo na kutoka, alimaanisha kwamba tafadhali pambana Gosugosu na amka mapema sana. Umeona mwenyewe hali yake ilivyo, akasema Hussein. Hali yake inakatisha tamaa sana, lakini Gosugosu ni mpiganaji. Nimwambia kwamba pambane amke. Na mimi amenisikia, akasema Matayo. Hata mimi nimekuwa najisikia kulia msikilizaji, kwa hivyo tu kabisa napambana na machozi hapa. Hata mimi nilikuwa nikiamini hivyo kwamba atamka muda si mrefu kutokana na ujasiri wake, lakini naona siku zinazidi kwenda na hakuna maendeleo yote yale ya kutia moyo. Usiku unapita, unakuja mchana, unaingia tena usiku, lakini bado Gosugosu hana dalili zote zile za kuamka bro. Matayo, mimi ni jasiri sana, lakini katika hili nimeanza kukata tamaa. Tunakwenda kumpoteza Gosugosu, akasema Austin. Austin, usiruhusu hata siku moja roho ya kukata tamaa ikakuingia. Unatakiwa uwe na imani hata pale ambapo hakuna matumaini. Kuwa na moyo mgumu kama wajiwe. Usikubali kushindwa. Kwa ila Gosugosu bado hatuna sababu ya kukata tamaa. Tuendelee kusimama imara karibu yake na atazinduka tu. Akiwa katika hali ile anaweza akakaa hata mwaka na hatupaswi kabisa kukata tamaa. Ni wajibu wetu kumkumbusha kila mara kwamba tuko karibu yake na tunamhitaji azinduke. Atatusikia tu na atazinduka. Gosugosu is our brother. We love him and we don't give up on him and people we love. You understand me, Austin? Akimaanisha kwamba Gosugosu ni kaka yetu, tunampenda na hatukati tamaa kwa watu tunaowapenda. Unanielewa Austin? Akasema Masai, I understand you Matayo. Akasema Austin. Baada ya muda kidogo Matayo akauliza, tukio hili limetokeaje? Nani ambaye alimpiga risasi Gosugosu? Mpaka sasa hivi haifahamiki nani aliyofanya tukio hili. Taarifa za Gosugosu kupigwa risasi nilizipata kutoka kwa mchumba wake anaitwa Melanie. Alinipigia simu usiku na kunijulisha kwamba Gosugosu yuko hospitali amepigwa risasi, na ndipo nikaja hapa mara moja kuja na kumkuta akiwa ametoka kufanyia upasuaji na alikuwa anaendelea vyema, lakini usiku hali yake ilibadilika sana na akalazimika kuwekwa katika mashine ya kumsaidia kupumua. Akasema Austin. Gosugosu tayari ana mchumba, yuko wapi? Matayo akauliza. Hata mimi sikuwa nikifahamu, alinifanyia siri bwana.
Baada ya tukio hili kutokea ndipo nikaweza kumfahamu. Aliniaga juzi kwamba atakuwa na safari, lakini hakunieleza kwamba nakwenda wapi, na toka wakati huo sijamuona tena hapa hospitali wala kupiga simu kuulizia hali ya mchumba wake ikoje, akasema Austin. Kwa maelezo aliyonipa Melania ni kwamba Gosugosu alikuwa anatoka ofisini kwake nyakati za jioni, na wakati anajiandaa kuingia barabara kuu ikatokea pikipiki ikiwa na watu wawili wenye silaha, wakaanza kumshambulia kwa gari la Gosugosu kwa risasi. Walikuwa na lengo la kumuua kabisa, lakini kilichomsaidia akanusurika ni fulana aliyokuwa isiyopenya risasi aliyokuwa ameivaa. Ilimsaidia kuzuia risasi nyingi kuingia mwilini. Nimekuwa nikifuatilia kwa jeshi la polisi kama kuna mtu yeyote yule ambaye amekamatwa kuhusiana na swala hili, lakini mpaka leo hii hakuna aliyekamatwa, ila uchunguzi unaendelea, akasema Austin. Kikubwa kwa sasa hivi ni kumwombea tu ili apone. Yeye ndiye mwenye majibu ya nani ambaye alimpiga risasi, yawezekana labda aliwaona kwa macho, akasema Matayo, na ukimya mfupi ukapita. Nimefurahi kuona Austin. Vipi maendeleo yako lakini? Akauliza Matayo. Mimi naendelea vyema kabisa, lakini bado niko kwenye mshtuko mkubwa sana. Sikutegemea kabisa kukuona hapa, akasema Austin. Lakini Matayo akamwambia, hata mimi sikutegemea kabisa kama ningeweza kukuta hapa. Sikujua kabisa kama tulisalimika usiku ule, akasema Matayo. Nilisalimika Matayo, lakini tulipoteza watu wengi sana usiku ule na wote tuliamini kwamba, akasema Austin. Lakini Matayo akamkatisha. Austin, tuna mengi sana ya kuzungumza na mazingira haya si rafiki sana. Tutafute sehemu nzuri tutulie tuzungumze, akasema Matayo. Na haraka haraka Austin akaenda kuzungumza na wauguzi, kisha akamfuata Matayo na kumtaka aondoke. Jaribu kumpigia simu ya mchumba wa Gosugosu, nataka kuonana naye, akasema Matayo. Na Austin akapiga simu, lakini simu ya Melania haikuwa ikapatikana. Hapatikani simuni, akasema Austin. Unafahamu anakoishi? Hapana, sifahamu. Kwa ujumla simfahamu vyema huyo mwanamke. Nimefahamiana naye tu hapa hospitali na hatujapata nafasi ya kuzungumza kujuana vizuri. Nimeshangaa kwa Gosugosu kutonijulisha kuhusu swala hili la kuwa na mchumba wakati masuala yake karibu yote huwaga ananijulisha mimi, akasema Austin. Matayo akakata kona kuingia katika hoteli ambayo ilikuwa karibu na hospitali. Wakatafuta sehemu tulivu akaketi na mhudumu akafika na kuagiza vinywaji. Austin, najua kwamba una maswali mengi unataka kufahamu kuhusu mimi. Nilikuwa niko wapi, yote yaliyonitokea, lakini naomba usiniulize chochote kile kuhusu swala hilo. Kitu cha msingi ni kufahamu tu kwamba niko hai inatosha, akasema Matayo. Ni kweli Matayo, kuna mengi ambayo nataka kuyafahamu kuanzia usiku ule wa tukio hadi leo hii ulipotokea. Hakuna aliyeamini kama eti uko hai kufuatia shambulio lile baya sana, akasema Austin. Matayo akanywa kinywaji chake kidogo kisha akauliza, did you search for me? Akauliza Matayo. Swali lile likamfanya Austin abaki kimya. Alimwonyesha kwamba ulinitafuta. Answer me Austin. Baada ya tukio la usiku ule umejaribu kunitafuta kujua mara nilipo? Akauliza Matayo. Rais alituma kikosi maalum siku inayofuata kwenda kutafuta, lakini ni kikosi hicho kilichorejesha majibu kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba uliuawa na kuliwa na fisi, akasema Austin. Siulizi kuhusu rais, nauliza kuhusu wewe. Did you search for me? Akauliza Matayo kwamba ulinitafuta. Na Austin akabaki kimya. Wewe ndiye ambaye uliongoza kikosi cha pili ambacho jukumu lake kubwa lilikuwa ni kulinda kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa na kiongoza mimi. Baada ya shambulio lile kutokea, ukiwa kama kiongozi ulijaribu kunitafuta? Akauliza Matayo, na Austin akafikiria kidogo kisha akasema, baada ya shambulio lile la ghafla kukoma, tulianza kukusanya miili ya watu wetu na karibu kikosi chote chako ulichokuwa unakiongoza kiliuawa na miili ikapatikana, lakini wewe pekee ndiye ambaye ulikosekana. Nielekeza watu wangu kwamba tuendelee kukutafuta. Tukagundua pia kwamba watu wa IS nao karibu wote walikuwa wameuawa, lakini Edgar kaka hakuwa miongoni mwao. Jamii labda kama umejificha sehemu fulani hivi karibu na pale, lakini wakati tulikuwa tunaendelea kukutafuta, taarifa ikamfikia rais ambaye kwa wakati huo alikuwa yupo kambini akifuatilia kwa ukaribu sana tukio lile, na akaamuru tuondoke haraka sana eneo lile. Nilimweleza kwamba umekosekana, lakini akaamuru kwamba niondoke kikosi mahala pale, kwani tayari ilikuwa ni hatari kwetu. Kama tungeendelea kukaa pale kukutafuta, tungeendelea kuweka hatarini hata wale ambao mateka walikuwa wameenda kuwakomboa. Hivyo nikaondoa kikosi pale. Samahani sana Matayo, mzigo wote wa lawama nastahili kubeba mimi, akasema Austin. Hustahili lawama. Ulitimiza amri uliyokuwa umepewa na mkuu wako. Najua usingekubali kabisa kuniacha porini, kwani siku zote kiongozi unapopewa kikosi ukiongoze katika misheni fulani unapaswa kuwarejesha watu wako wote nyumbani wakiwa wazima au wamekufa. Asante Matayo kwa kulitambua hilo, lakini ni jambo ambalo limekuwa likinitesa sana moyoni mwangu kwamba sikufanya juhudi za kutosha usiku ule kuweza kutafuta. Au sinisebe lawama ambazo hustahili. Tuachane nayo. Vipi kuhusu wale mateka tuliokuwa tumekwenda kuwakomboa, walifika nyumbani salama? Ya, wote walifika nyumbani salama. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini kumbe mission ilifanikiwa bwana.
Vipi kuhusu Olivia, waga mnaonana? Mara chache sana waga tunaonana. Taarifa za kifo chako zilimuumiza mno yani, akasema Austin. Vipi kuhusu Ruby, mnawasiliana? Akauliza Matayo. Ruby amekuwa akiwasiliana na Gosugosu mara kwa mara na kwa sasa hivi anafanya kazi katika mamlaka kuu ya mawasiliano ya kiintelijensia nchini Uingereza, GCHQ. Anafanya kazi GCHQ? Ndio, mahusiano yangu na yeye sio mazuri toka wakati ule ulipokuwa umepotea, na ananilaumu mimi kwa kile ambacho kilichotokea na kusababisha kile ambacho wengi tuliamini kwamba ni kifo chako. Mara ya mwisho kuwasiliana naye ni miezi kadhaa imepita hivi. Mimi na Gosugosu tulihitaji msaada wake katika misheni fulani hivi muhimu sana. Misheni ipi hiyo? Akauliza Matayo. Ilikuwa ni misheni moja hivi muhimu sana kwa nchi na ambayo ilileta kizaazaa kikubwa sana, akasema Austin. Inahusu nini hiyo misheni? Matayo akauliza. Tulitakiwa kumuua mwanasiasa mmoja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akasema Austin. Nini ilikuwa sababu ya kutaka kumuua? Nieleze tu kwa undani zaidi jambo hilo, akasema Matayo. Mheshimiwa Rais Dr. Fabian alipewa taarifa na Rais Patrice Yanga wa Kongo kwamba kuna mwanasiasa mmoja hivi ambaye anatumiwa na mataifa ya nje katika mpango wa kuisambaratisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa sasa hivi wa Kongo Patrice Yanga amefanikiwa kumaliza mchafuko aliokuwa anatokea nchini hivyo kwa muda mrefu, na hilo halijawapendeza nchi kubwa waliokuwa wakifaidika na machafuko hayo, na ndio maana wakataka kumtumia mwanasiasa huyo ili awe na jela kuweza kuwavusha na kurejea tena kuendelea kuinyanya Kongo. Baada ya kupewa taarifa hiyo, Rais Dr. Fabian alitupa sisi kazi ya kuweza kumuondoa mwanasiasa huyo aliitwa Lucy Muganza. Mwanasiasa huyo alikuwa ni mwanamke? Matayo akauliza. Ndio, alikuwa ni mwanamama bilionea hivi. Nilishirikiana na Gosugosu na vijana wengine tulifanikisha misheni hiyo ya kumuua Lucy Muganza na mume wake Laurent Muganza. Baada ya mauaji hayo kuna makosa yalifanyika pale. Tulipomuua Muganza Lucy na mumewe, tulitakiwa kwenda mbali zaidi, lakini tukajisahau. Na miili ile ikafanywa uchunguzi na ikagundulika kwamba risasi zilizotumika katika mauaji hayo ni kutoka katika bunduki zinazotumiwa na wadunguaji, na taarifa hiyo ikamfikia balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini ambaye aliendelea kushinikiza serikali kuruhusu wachunguzi wa kutoka Umoja wa Ulaya kuja nchini kuchunguza mauaji yale. Balozi huyo alikuwa na taarifa kwamba bunduki ambazo zilitumika kuwaua Lucy Muganza na mumewe zinamilikiwa na jeshi, na hapo ndipo rais akataka tumchunguze balozi huyo tujue anapata wapi taarifa nyeti kama hizo za kuhusiana na silaha za nchi. Tulilazimu kumuomba msaada Ruby katika uchunguzi wa balozi huyo, na ndipo tulipofahamu kwamba anafanya kazi katika mamlaka kuu ya mawasiliano ya kiintelijensia nchini Uingereza. Tulifanikiwa kugundua kwamba balozi huyo alikuwa na mawasiliano ya karibu sana na mkurugenzi wa idara ya siri za usalama wa ndani ya nchi aliyejulikana kwa jina la Tamari. Kwa bahati mbaya, kabla ya kupiga hatua kubwa kumchunguza balozi huyo aliuawa. Austin akaendelea kumuelezea Matayo kwa undani namna jinsi mission ilivyokuwa hadi pale ambapo mambo yalikuja kutulia. Da, hongereni sana kwa kazi kubwa sana mlioifanya. Nimefurahi kwa namna jinsi mlivyoendesha mission hiyo. Umeniambia kama mshauri rais amuite Ruby nyumbani ili awe ni mkurugenzi wa ile idara ya SNSA. Ndio, tulimshauri hivyo Mheshimiwa Rais na aliahidi kutekeleza hilo swala, lakini mpaka leo hii hatujapata mrejesho wowote ule kutoka kwake. Na amefikia wapi katika swala hilo la kumshawishi Ruby aweze kuja hapa nchini hajatuambia bado, akasema Austin. Asante sana kwa kumshauri rais jambo hilo. Idara ile ni muhimu sana kwa nchi, lakini tayari mabeberu wamekwisha pandikiza watu wao huko. Naamini hata baada tu ya Tamari kuondoka bado kuna mapandikizi ambayo yamebaki, kwani hawawezi kabisa kuwa peke yao, lazima tu wawepo watu aliokuwa wanashirikiana nao ambao wataendeleza kufanya kile walichokuwa nakitaka mabeberu. Ruby ni chaguo zuri sana na anafaa kuiongoza idara kama ile. Kuna ulazima wa kuweza kufuatilia kujua rais amefikia wapi katika swala hilo. Una namba za simu za Ruby? Akauliza Matayo. Hapana, sina namba zake, ni Gosugosu ndiye ambaye alikuwa anawasiliana naye. Simu ya Gosugosu iko wapi? Sifahamu mahali ilipo simu hiyo, akajibu Austin. Unafahamu anakoishi rais mstaafu Dr. Evans? Akauliza Matayo. Ndio nafahamu. Anaishi katika nyumba yake mpya, akajibu Austin. Nipeleke huko, nahitaji kuonana naye, akasema Matayo huku akisimama. Wakaondoka kuelekea katika gari la Matayo ambaye alimtaka Austin aendeshe kwa kuwa yeye hakuwa na leseni. Austin akaondoa gari, wakaondoka kuelekea katika makazi ya rais mstaafu Dr. Evans. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kilelo aliwasili katika uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere akitokea mkoani Mbeya katika mazishi ya mke wake Melanie Kilelo. Kutoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Dr. Fabian akaelekeza kwamba apelekwe katika nyumba yake aliyokuwa akiishi kabla ya kuwa rais. Ruby amepumzika ndani ya chumba chake, alishtushwa na mungurumo wa magari, akainuka na kuchungulia nje kupitia dirishani.
Akaona magari ya msafara wa rais yakiwa yamejipanga. Rais amekuja, akasema Ruby haraka haraka, akaelekea katika meza ya vipodozi akaanza kujirekebisha uso wake kabla ya kukutana na rais. Akiwa katika kujiandaa mlango wake uligongwa, akajitazama katika kioo alafu akaenda mlangoni akaufungua na kukutana na walinzi wawili ambao walimtaka waongozane nao. Wakaelekea hadi sebuleni ambako alimkuta Rais Dr. Fabian akiwa ametulia sofani. Akasema baada ya Ruby kuingia. Ruby, akasema Dr. Fabian, Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba Ruby, vipi maendeleo yako? Anaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, akasema Ruby, na rais akamfanyia ishara aketi. Pole sana na Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Asante sana Ruby, nimekwisha poa. Ni mapito ya mwanadamu na sote njia yetu ni hiyo hiyo, isipokuwa mwenzetu ametangulia. Japo na majonzi lakini nimefurahi kuonana na wewe Ruby. Karibu sana. Jana nilishindwa kabisa kurejea kama nilivyokuahidi. Niliomba na wazee nibaki kwa ajili ya kuweza kukamilisha mambo ya kimila. Naamini kwamba umekuwa ukihudumiwa kwa vizuri sana hapa, akasema Dr. Fabian. Usijali Mheshimiwa Rais, nafahamu kwamba unapitia kipindi kigumu, hivyo hata kama ingeweza kunichukua mwezi mzima kukusubiria hapa hakuna tatizo kwa upande wangu, kwani hapa niko nyumbani, akasema Ruby. Ruby, napenda kwanza kabla ya yote ile kukupa pole nyingi sana kwa yote aliyokuwa amepitia katika safari ya kuja hapa. Najua mimi ndio sababu ya mambo yale yote ambayo yalikuwa yamekutokea kwa kukutaka uache kazi ambayo ulikuwa unaifanya nje uje nyumbani. Umepitia mambo magumu sana hata kunusurika kifo. Nilipoona jina lako lipo katika orodha ya watu waliofariki katika ile ajali ya ndege nilijilaumu mno kwa kukuomba uje nyumbani, lakini nakushukuru kwa namna jinsi ambavyo umepambana kuhakikisha kwamba unafika salama Tanzania. Naamini hii yote ni mipango ya Mungu tu, kwani umefika katika kipindi ambacho unahitajika sana, akasema Dr. Fabian. Ni kweli Mheshimiwa Rais, nimepitia mambo magumu hadi kufika hapa. Kazi niliyokuwa naifanya nchini Uingereza iliniwezesha kuweza kufahamu mambo mengi sana ya asili, hivyo nilipokuwa nawasilisha maombi ya kuacha kazi walishtuka sana. Na walifanya kila mbinu kunishawishi nibatilishe mpango wangu huo wa kuacha kazi, lakini nikaendelea kushikilia msimamo wangu, na ndipo walipoamua kupanga mpango ule wa kuniua. Ulikuwa ni mpango wa siri sana, na namshukuru mmoja kati ya marafiki zangu tu ambaye aliweza kunijulisha kile kilichokuwa kimepangwa dhidi yangu mimi, na akanisaidia hadi nikawa nimefika hapa. Ilikuwa ni safari ndefu na ngumu kwangu, lakini namshukuru Mungu nimefika nikiwa niko salama na afya njema, akasema Ruby. Kwa nini walikuwa na hofu ya wewe kuacha kazi? Akauliza Dr. Fabian. Edward Snowden wa Marekani amewapa fundisho, ndo maana walishtuka sana na walihisi labda na mimi pia na mpango kama ule ule wa kutoa siri zao. Waliamini kwamba nilikuwa nimepewa pesa nyingi ili niweze kuuza siri, na ndio maana suluhisho pekee waliokuwa nalo ni kuniua. Nasikitika kwamba maisha ya watu wengi yalipotea kwa sababu yangu mimi, akasema Ruby. Pole sana Ruby. Ninakuahidi kwamba nitakulinda kwa kila namna dhidi ya hawa jamaa ambao mpaka sasa hivi wanaamini tayari wamekwisha kufa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi ndiye ambaye ninayepaswa kushukuru wewe kwa niaba ya Watanzania. Kitendo ulichokifanya ni cha kizalendo sana. Umeacha kazi ambayo ulikuwa ukiifanya ambayo ilikuwa na maslahi manono na ukakubali kuja kuitumikia nchi yako. Ni uzalendo wa hali ya juu sana, akasema Dr. Fabian. Tanzania ni nchi yangu na lazima niitikie ndio kila pale ninapotakiwa kuitumikia. Mheshimiwa Rais, niko tayari kabisa kwa ajili ya kazi na kuitumikia nchi yangu, akasema Ruby. Karibu sana Ruby, kwa kuwa kwa sasa hivi nina ratiba nyingine, nitakuomba tu jioni ya leo Ikulu kwa ajili ya chakula, kisha tutazungumza kwa kirefu sana kuhusiana na kazi ambayo nimekuita uje kuifanya, akasema Dr. Fabian. Nitafika Mheshimiwa Rais, akasema Ruby, na Dr. Fabian akasimama na kumpa mkono. Ruby, kwa mara nyingine tena karibu sana Tanzania, karibu nyumbani, akasema Dr. Fabian, kisha akagana na Ruby na kuondoka. Kampala, Uganda. Gari nne aina ya Range Rover zenye rangi nyeupe zilifika katika nyumba ambayo alifikia Melanie. Ulikuwa ni msafara wa James Kasai ambaye alikuwa ameshuka na kuingia ndani ya jumba lile. Melanie akiwa chumbani kwake akafuatwa na mmoja wa wahudumu akaitwa, akatoka na kwenda kukutana na James Kasai ambaye alikuwa sebuleni. James, karibu sana, akasema Melanie. Na nashukuru sana Melanie. Habari za toka juzi? Akauliza James Kasai. Ah, naendelea vizuri sana, sina tatizo lolote lile. Unapendeza sana ukivaa suti kuliko yale mavazi yako ya kijeshi bwana, akatania Melanie na wote wakaangua kicheko. Anashukuru sana kusikia hivyo Melanie, lakini nimezoea sana kuvaa mavazi yale ya kijeshi kwa kuwa muda wote niko katika mapambano. Sababu kutokuja kuona nawe siku ya jana. Usijali James, ninaelewa. Nimekupigia simu ili tu tuje tuzungumze kuhusiana na lile swala letu lile.
Umekwisha pata mrejesho wote ule kutoka kwa rais? Akauliza Melanie. Hapana, sijapata mrejesho wote ule bado kutoka kwa rais. Alituahidi kwamba angewasiliana nasi jana lakini hakufanya hivyo. Wewe hujapata chochote ile kutoka kwake? Akauliza James, na Melanie akatoa kicheko kidogo. Hawezi kuwasiliana mimi kabla ya kujulisha wewe kwanza bwana. Hata hivyo, dhumuni la kukuita hapa, kuna jambo nataka tujadili kidogo hapa kuhusiana na ule mpango wetu wa kumua Patrice Yanga. Karibu, akasema James. Juzi tulipokwenda kuzungumza na rais, alitueleza kwamba anataka kushirikiana na watu kutoka ndani ya serikali ya Kongo katika mpango wa kumua Rais Patrice Yanga. Anachotaka kukifanya rais hakiki si kitu kibaya, lakini tatizo la huo mpango wake ni kwamba utachukua muda mrefu sana kwanza kuweza kuwashawishi watu waweze kukubaliana na mpango huo, na vile vile upo uwezekano kwamba watu hao ambao anataka kuwashirikisha wakataa kushirikiana naye. Kama ikitokea watu hao wakakataa kushirikiana naye, mpango utakuwa umekwama na siri itakuwa imeshavuja kwamba Rais Patrice Yanga anataka kuuawa. Nimetafakari sana hilo swala nikaamua kuja na mpango mpya kabisa ambao tutawasilisha kwa rais yake. Akasema Melanie na kunyamaza kidogo. Mpango gani ambao umekuja nao? Akauliza James. Kwa sasa hivi Uganda na Kongo hazina maelewano mazuri. Hii hapa ni fursa ambayo tunatakiwa kuweza kuitumia. Jenerali Hakiki atawasiliana na rais wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa hivi, na atamuomba wakutane pamoja na rais wa Kongo ili kutafuta suluhu ya mgogoro ambao unaoendelea hivi sasa. Na kikao hicho kifanyike jijini Dar es Salaam. Wakati kikao hicho kikiwa kinaendelea, tutapandikiza bomu katika ndege ya Rais Patrice Yanga atakapokuwa angani akirejea Kongo, tutailipua ndege yake. Ni mpango ambao hauhitaji mtandao mkubwa sana kama anaotaka kutengeneza rais Hakiki, na vile vile hautachukua muda mrefu. Unaonaje mpango huu? Akauliza Melanie. James akafikiri kidogo na kusema, ni mpango mzuri japo nao una changamoto yake. Changamoto kubwa ni namna ya kuweza kulipandikiza hilo bomu katika ndege ya rais ambayo inakuwa na ulinzi mkali sana wakati wote, akasema James. Ndio maana nikakuita hapa ili tuweze kujadiliana swala hilo. Mimi kwa upande wangu naweza kabisa kutengeneza mtandao ambao unaweza ukatusaidia kuweza kuliingiza bomu katika ndege hiyo ya Rais Patrice Yanga, akasema Melanie. Hilo ndio hasa kubwa ambalo tunalihitaji katika huo mpango. Kama unao uwezo wa kutengeneza mtandao unaoweza kutusaidia, basi hakuna tatizo, tunaweza kuendelea na mpango huu, akasema James. Katika huo mpango tutahitaji watu wa IS. Baada ya mlipuko kutokea na Patrice kuuawa, IS watajitokeza na kudai kwamba wao ndio ambao waliohusika katika shambulio hilo bila kutoa sababu yoyote ile. Hakuna ambaye atajua kwamba umehusika, bali mzigo wote wataubeba IS. Baada ya kifo cha Patrice, jeshi naamini kwamba linaweza kutangaza kuchukua nchi, na hapo ndipo machafuko yatakapoanza, na wewe utaendelea na mapambano na serikali na safari hii ukiwa na jeshi lenye nguvu na zana za kisasa, akasema Melanie. Kweli ni mpango mzuri, hata mimi mwenyewe nimeupenda sana. Sasa hivyo basi tuanze maandalizi. Kwanza tuanze kwa kuzungumza na Rais Hakiki. Nitawasiliana naye kumuelezea kwamba tunahitaji kuzungumza naye, na tukikutana nitajaribu kuweza kumshawishi akubali mpango huu ambao naamini kabisa kwamba hataweza kukataa. Hivyo jambo kubwa ni kuandaa tu namna bomu hilo litakavyoweza kuingizwa katika ndege ya rais. Hata hivyo kuna kitu ambacho kinakiwaza hapa. Kwa nini bomu hilo lisiingizwe kwenye ndege jijini Kinshasa? Tunaweza kumchagua rubani mmoja wa ndege ya rais, tukaiteka familia yake na kumlazimisha aliingize sanduku lenye bomu ndani ya ndege ya rais wakati akijiandaa na safari ya kuja Tanzania. Na Rais Patrice Yanga auawe kabla hajafika Dar es Salaam. Unaonaje wazo hilo? Ni wazo zuri pia. Tutajadili haya yote na Rais Hakiki pale ambapo tutakapokuwa tumekutana naye. James, mimi nafanya hivi kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa wazazi wangu, lakini wewe fanya kwa ajili ya harakati zako tu za kuikomboa Kongo. Kama alivyosema jina lake kwamba wewe pekee ndiye ambaye unapambana kwa maslahi mapana ya Kongo, lakini wengine wote wanapambana kwa maslahi yao na wakubwa ambao wanaowafadhili. Hivyo hakikisha mapambano yanaendelea na siku moja unafanikiwa kuingia hadi Kinshasa, akasema Melanie. Melanie, asante sana kwa ushauri wako huo mzuri. Ni kweli kabisa kama alivyosema Rais Hakiki kwamba ninapambana kwa ajili ya maslahi ya Kongo, na ndio maana siungi mkono na taifa lote la Ulaya, bali ananiunga mkono Rais Hakiki pekee ambaye anafahamu nia yangu ya dhati ni kuikomboa Kongo. Na kuahidi kwamba mapambano yataendelea hadi pale nitakapohakikisha kwamba nimeitawala Kongo, akasema James. Kuhusu IS, umepanga kushirikiana nao hadi lini labda? Melanie akauliza. IS inaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kuniwezesha kijeshi. Kwa sasa hivi ninahitaji kikosi chenye nguvu kubwa sana.
Hivyo basi nategemea kupata silaha kali na za kisasa kutoka kwao. Mkataba wa mashirikiano yangu na wao ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kujenga kambi yao ya mafunzo katika msitu. Ni vipi kama baadaye likawa ni jeshi kubwa na wao pia wakaanza kupigana na serikali? Akauliza Melanie. Wanachotaka wao ni sehemu ya kufanyia mafunzo tu kwa watu wao ambao watawatuma sehemu mbalimbali duniani. Hawana mpango wote ule wa kushambulia Kongo, akasema James. James, nimeuliza swali hilo kwa sababu watakapopata sehemu ya kuweza kuweka kambi mafunzo wataanza kujiimarisha taratibu, na pale watakapokuwa na jeshi kubwa basi wataanzisha mapigano na serikali. Na kama mnavyojua hawa jamaa wakishatia mizizi yao tu sehemu fulani, kuwaondoa wakati vigumu sana, akasema Melanie. Usihofu Melanie, nimeshakubaliana nao kuwasaidia kupata kile ambacho wanachokitaka na mimi niweze kupata kile ambacho ninachokitaka. Tuachane na swala hilo. Una taarifa zote za Gosugosu? Sijapiga simu nyumbani kuuliza, hivyo sijui kinachoendelea kuhusu hali yake, akasema Melanie. Melanie, unatakiwa kuweza kumjulia hali mpenzi wako. Piga simu, akasema James, na Melanie akamkatisha. Nitawasiliana nao kujua maendeleo yake, hata usihofu, akasema. Na James akamwaga na kwa ahadi ya kumpa mrejesho baadaye pale atakapokuwa amezungumza na jenerali ya kike. Dar es Salaam, Tanzania. Gari la kina Matayo lilisimamishwa na askari waliokuwa wakilinda geti la kuingilia nyumbani kwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Evans. Hakukuwa na miadi ya kuonana na Dr. Evans, hivyo mmoja kati ya askari akapiga simu ndani, ikapokelewa na mtumishi wa ndani, akamuomba azungumze na Dr. Evans, akamjulisha kuwa kuna wageni wake ambao ni Austin January na mwenzake wamefika kuonana naye. Baada ya kuzungumza na simu, askari yule akaelekeza geti lifunguliwe na akina Austin wakaruhusiwa kuingia ndani. Umewahi kuja huku? Akauliza Matayo. Ndio, nimekuwa nikifika mara kwa mara kadhaa hapo kumsalimu mzee, akajibu Austin. Waliegesha gari na kushuka. Mmoja wa watumishi wa Dr. Evans akaenda kuwapokea na kuwaongoza kuelekea ndani. Austin akatangulia mbele na Matayo akamfuata nyuma. Aliwakaribisha sebleni na kuwahudumia vinywaji, alafu akaenda kumuita Dr. Evans. Baada ya dakika chache Dr. Evans akatokea kama ameshika gazeti, maana gazeti alikuwa amelishika likaanguka chini baada ya kukutanisha macho na Matayo Mulumbi. Jesus Christ, akasema huku akiwa anageuka na kutazama nyuma kama vile alitaka kukimbia hivi. Shikamoo mzee, akasema Austin. Marhaba Austin, akaitikia Dr. Evans huku macho yake yakiwa bado ameelekezwa kwa Matayo. Shikamoo mzee, akasema Matayo, na Dr. Evans akamtazama Austin. Is this real? Akimaanisha kwamba hii ni halisia. Akauliza, it is real Mr. President. Akajibu kwamba ndio, ni uhalisia, akajibu Austin. Mara Dr. Evans akashika kifuani na kuanza kupepesuka, akataka kuanguka. Austin akamwahi na kumdaka na kumkalisha sofani. My pills, akimaanisha kwamba vidonge vyangu, akasema Dr. Evans kwa taabu sana. Matayo akamuita mtumishi wa Dr. Evans na kumtaka amuoneshe zilipo dawa za mzee. Mtumishi yule akakimbia na kwenda kuleta kichupa kidogo cha dawa, akatoa dawa mbili na kumpa Matayo ambaye alimpa Dr. Evans akanywa haraka haraka, kisha akalazwa sofani. Mzee alikuwa akisumbuliwa matatizo ya moyo na tatizo kama hili limekuwa likimtokea mara kwa mara sana, akasema yule mtumishi wake. Matayo akamwelekeza kama mpigie simu daktari wake. Matayo, utaua watu kwa mshtuko aise. Yaani kila anayekuona anapatwa na mshtuko mkubwa sana. Hakuna anayeamini kama bado uko hai mpaka sasa hivi. Hata mimi nilipatwa na mshtuko mkubwa sana na nilichuchumaa chini kwa kuwa tu miguu iliniishia nguvu sana, akasema Austin. Naomba ujio wangu usije kabisa ukasababisha maafa bwana, akasema Matayo. Daktari wa Dr. Evans alifika na kumpima akamkuta anaendelea vizuri. Hakuna tatizo, anaendelea vyema, akasema daktari na kumpa maelekezo yule mtumishi, kisha akaondoka. Mlinzi wa mzee yuko hapa, anapaswa kuwa naye hapa, akasema Matayo. Mlinzi wa mzee amepata dharura na ndio maana leo hii hayupo, akasema yule mtumishi. Dr. Evans akainuka sofani na kuketi. Mzee, unajisikiaje sasa hivi? Akauliza Austin. Najisikia vizuri, akasema Dr. Evans. Pole sana mzee, akasema Matayo. Matayo, akasema Dr. Evans na kutaka kunyanyuka, lakini Matayo akamtaka aketi, akaendelea kumtazama tu kwa macho yaliyojaa hofu sana. I can't believe this. Ni wewe kweli Matayo Mulumbi? Akauliza Dr. Evans. Ni mimi mzee, I'm still alive. Akimaanisha bado niko hai, akajibu Matayo. I'm so sorry Matayo. Alitaka kuomba msamaha kwamba samahani sana Matayo. Usijali mzee Austin, tayari amekwisha nieleza kila kitu kilichotokea, akasema Matayo. Matayo, natamani hata niyapofue macho yangu mimi nisiweze kabisa kukutazama usoni. Ninaona aibu. Ulifanya jambo kubwa sana kwa nchi na kwangu pia. Uliwakomboa watoto ambao walikuwa wametekwa na magaidi na vile vile ukamkomboa mwanangu ambaye alikuwa yuko mikononi mwa magaidi, lakini kama alivyokueleza Austin usiku ule ilipotokea ile shambulio baya kabisa, nilifanya maamuzi magumu sana ya kumtaka akiondoe kikosi kile na miili yote iliyopatikana. Nilihofia kungelikuwa na shambulio jingine na yawezekana tungeweza kuwapoteza kikosi kizima.
Nakiri kwamba ilikuwa ni maamuzi magumu sana kuyafanya katika kipindi chote changu cha urais. Nilikubali kikosi kiondoke na kumwacha mtu muhimu kabisa kwa taifa. Siku iliyofuata nikatuma tena kikosi kingine kwenda eneo la tukio kutafuta kama wangeweza hata kukupata walau hata kwa mwili wako tu, lakini hawakupata kitu chochote kile. Taarifa ilionyesha ni kwamba utakuwa ulifariki dunia na maiti yako kuliwa na fisi, kwani walikuta kuna mabaki mabaki kadhaa hivi ya maiti zilizokuwa zimeliwa na fisi eneo hilo lililofanyika lile shambulio. Baada ya kupewa taarifa ile, nilituma ujumbe kwa mke wako Peniela jijini Paris, Ufaransa, kumfahamisha kilichotokea na kumpa pole sana. Hakuna aliyejua kama uko hai Mathayo, hebu tusamehe sana, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nafahamu kwamba ilikuwa ni maamuzi magumu kabisa ambayo aliyafanya na siwezi kabisa kukulaumu, kwani hata mimi mwenyewe ningelikuwa mahala pako ningefanya hivyo hivyo. Lakini unapotuma watu katika mission fulani lazima uhakikishe kwamba wote wanarejea nyumbani, wawe wazima wawe wamekufa. Watu wanapotuma mission fulani hivi wanakwenda kupambana kwa ajili ya nchi, hivyo lazima hata kama wamefariki wazikwe kishujaa katika ardhi ya nyumbani kwao. Kilichofanyika kwangu kiwe ni somo wakati mwingine kuwathamini wale ambao wanaokuwa wametumwa kupambana kwa maslahi ya nchi. Hata hivyo, nataka kujua baada ya taarifa kurudi kwamba nimeuliwa na fisi, mlichukua hatua zipi? Mlithubutu hata kutengeneza kaburi tu mkazika hata kiatu changu tu kuonesha kama kunithamini? Akauliza Mathayo. Hatukufanya hivyo, akajibu Dr. Evans. Haukuwa na mawazo hayo kwa kuwa kile ambacho ulichokuwa unakihitaji ulikwisha kipata. Mwanao alikombolewa na hakujisumbua kabisa tena kuhusu Mathayo Mulumbi. Hukutaka kabisa hata kutuma timu ya kufanya uchunguzi wa kina kufahamu nini ambacho kilitokea. Ulifanya hivyo? Hatukufanya hivyo, akajibu Dr. Evans. Mpaka leo hii hamjui nini ambacho hasa kilinitokea siku ile. Hamjui nani ambaye alikuwa ametushambulia na kwa nini. Hukutaka kusumbuka kwa sababu mwanao alikuwa amepatikana. Katika orodha ya watu ambao waliofariki dunia kwenye ile mission, mlithubutu hata kuliweka jina langu? Akauliza Mathayo, na wote wakawa hapo kimya. Mheshimiwa Rais, ninaipenda sana nchi yangu, lakini ninyi viongozi mnanikatisha tamaa sana. Mnakatisha sana wazalendo kama mimi hapa ambao wako tayari kabisa kumwaga damu yao kwa ajili ya nchi. Licha ya mchango mkubwa ambao nilikuwa nimeutoa kwa nchi yangu, lakini bado thamani ambayo nilikuwa nimeipata ni ndogo mno yani. Hata hivyo siko hapa kuomba nithaminiwe, kwani ni Mungu pekee ambaye atakayeweza kunilipa, lakini nataka tu kuwaeleza kwamba mtambue makosa mliokuwa mmeyafanya. Najua kwamba haupo katika uongozi hivi sasa, lakini unayo sauti na unasikika ukiongea hivyo hivyo. Basi nataka uwashauri waliopo katika madaraka hivi sasa kuwathamini watu kama mimi, kama Austin, watu kama Gosugosu ambaye hivi sasa yupo mahututi kule akipigania maisha yake. Hatuombi litokee, kwani Mungu ndiye ambaye amepanga yote, lakini anaweza kabisa akapoteza maisha na akifariki ndio anasahaulika kabisa. Nataka kuwabadilisha viongozi walio madarakani wawe na uthubutu wa kuweza kuthamini mchango wa wale ambao wanajitolea kwa ajili ya nchi yao. Wapo wanajeshi, askari polisi na wengine kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Mna wajali vipi pindi wanapokuwa wamestaafu utumishi wao au wakiumia wakiwapo kazini? Fikisha ujumbe huu kwa wenzako walioko madarakani, akasema Mathayo. Kisha akavua fulana yake ambayo alikuwa ameivaa, akafungua fulana ya kuzuia risasi ambayo alikuwa ameivaa ndani na kumuonyesha Austin na Dr. Evans makovu yaliyo katika mwili wake. Akasema Austin, haya ndio ambayo niliyoyapitia mimi. Mwili wangu wote umechafuliwa na makovu ya vidonda. Akasema Mathayo, pole sana Mathayo. Unaweza kutueleza nini hasa ambacho kilitokea, ulikuwa wapi? Akauliza Dr. Evans. Lengo la kuja hapa si kueleza mara nilipokuwa na yapi ambayo nimeyapitia. Ukurasa huo umekwisha fungwa, lakini nilikuwa nataka tu kuwapa somo kwamba mlichokifanya kilikuwa ni kitu kibaya sana kabisa. Akasema Mathayo. Mathayo, nakosa maneno ya kusema kijana wangu, akasema Dr. Evans. Useme chochote kile, sikuja hapa kwa ajili ya malumbano au eti kwa hasira kwa nini eti mlikuwa mmeniacha porini, lakini kubwa ambalo nilileta hapa ni kukujulisha kwamba niko hai na sijafa kama mlivyokuwa mnaamini. Akasema Mathayo, na Dr. Evans akavuta pumzi ndefu. Mathayo, hapa nilipo sijitambui kama nina furaha au nina majonzi, lakini kikubwa tu ambacho nataka kukuambia kwamba watu kama wewe huzaliwa wachache sana katika dunia sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kwa sasa hivi nchi yetu ipo katika mgogoro mkubwa, na katikati ya mgogoro huo umeibuka na kutoka kusikojulikana. Mathayo, unaongozwa na Roho wa Mungu wewe ndani yako, na ndio maana umetokea kwa wakati huu ambao nchi hii hapa inakuhitaji sana, akasema Dr. Evans. Sijakuelewa mzee, nchi inanihitaji kivipi yani? Walijua kwamba nitarejea? Wanafahamu mahala nilipokuwa?
Wanafahamu nilikuwa nayapitia mpaka umeniona hapa leo? Akauliza Matayo. Hakuna aliyefahamu mara ulipo, hakuna aliyekuwa anafahamu kama utakuja, lakini nchi inakuhitaji sana mtu kama wewe. Umetokea wakati ambao ni mwafaka kabisa. Matayo, Mungu amekuleta kwa wakati huu hapa. Isikie sauti yake na uisaidie nchi, akasema Dr. Evans. Mzee, sijakuelewa kwa nini ambacho nakimaanisha hapo, akasema Matayo. Matayo, naamini Austin amekwisha kueleza kile ambacho kimetokea hapa nchini siku chache zilizopita. Kama bado haujasikia katika vyombo vya habari huko ulikokuwa. Ninafahamu kilichotokea mzee. Ninafuatilia kila siku taarifa za nyumbani kujua kila tukio linalokuwa limetokea hapa, akasema Matayo. Nashukuru kama unafuatilia habari za nyumbani. Kinachoendelea hivi sasa ni mpango wa kusambaratisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huu hapa ni mpango wa nchi kubwa kutugawanya. Kikubwa wanachokitaka ni kuvuruga tu moja wetu, kila nchi ikae peke yake, ili tu wapate nafasi nzuri ya kuweza kutunyonya. Hapa ni mkakati mzito sana, akasema Dr. Evans. Matayo akamkatisha. Mzee, nafahamu kila kitu kinachoendelea hapa nchini na kila kitu kuhusiana na mpango huu wa kugawanya Afrika Mashariki. Ninafahamu nchi ambayo iliyolengwa zaidi katika mpango huu hapa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanataka machafuko yarejee nchini Kongo ili wapate nafasi ya kuweza kurejea na kuchuma rasilimali za nchi hiyo. Ninafahamu kila kitu mzee, huna haja hata kunieleza sana, akasema Matayo. Where have you been, Matayo? Akauliza Dr. Evans kwamba umetoka wapi wewe? Ulikuwa wapi? Ukimya ukatawala pale sebuleni. Mzee, najua nyote mko katika mshtuko mkubwa sana kwa kuniona. Nafahamu nayo maswali mengi sana mngependa kuniuliza. Mngetaka kujua nilikuwa wapi muda huu wote, lakini kitabu kile kilikwisha malizika kwa mimi kutoweka, hivyo hakuna tena haja ya kuweza kuendelea kuulizana maswali tena kuhusiana na swala hilo. Kikubwa ambacho mnapaswa kukifahamu ni kwamba niko mzima na nimerejea nyumbani, akasema Matayo na kunyamaza kidogo, alafu akasema, mzee, umezungumza maneno fulani hivi kwamba Mungu amenileta kwa wakati huu ambao ni mwafaka kabisa. Nakubaliana na wewe kabisa mzee, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kama ningekuwa niko hapa nyumbani muda huu nikizungumza na ninyi, lakini kwa uwezo wa Mungu niko hapa tena katika ardhi ya nyumbani. Nimekuja nyumbani kumaliza kile ambacho kinaendelea hivi sasa, akasema Matayo, na mshtuko mkubwa ukaonekanika katika nyuso za Dr. Evans na Austin. Huyu ni binadamu kweli au ni mzimu? Alikuwa wapi huyu hadi akaibuka katika wakati kama huu? Alijiuliza Dr. Evans. Atamaliza vipi mgogoro huu mtaalamu Matayo Mulumbi? Natumai hata msikilizaji kuna msubiri tangu mwanzo kabisa wa simulizi kijua kabisa mwamba atakapotoa Tanzania atakuja kumaliza huu mgogoro unaoendelea sasa hivi. Anaumaliza vipi? Bampa tu bampa, tukutane katika sehemu ya 8 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Burudani bado inaendelea. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.